Kwa jina naitwa Willy Mndeme, ni General Manager wa Spring Hill Hotel ambayo iko Makole. Zoezi la uendeshaji wa kupiga kura kwa kweli kwa mtazamo wangu naona linakwenda vizuri, kwa sababu hata kama bado nilikuwa sijaiandikisha, lakini ninapopita hizo sehemu wanaona. Kwa hiyo linakwenda vizuri, sijaliona kama la changamoto, na hata sisi tuna hamu kwenda kujiandikisha bado, lakini ni muda, kwa sababu tunaelewa tulianzia tarehe 11 na deadline ni tarehe 20. Kwa hiyo hapo tulikuwa jipanga ni majukumu tu, lakini tunakusudia kwenda kujiandikisha. Ni zoezi ambalo limeanza vizuri na watu naona wameitikia vizuri na linakwenda kwa nafasi yake ambayo inakwenda vizuri kama ilivyo. Matangazo kusema kweli tunakutana nayo kwa sababu tunapita njiani na sehemu imebandikwa yapo. Hamasa ni kubwa na hamasa ni nyingi, na naamini kila mmoja analiona hili na naamini kila mmoja kwa mara hiyo itakuwa wameitikia wito kwa hali ya juu kabisa katika kufanya hilo. Wafanya biashara kwa kweli na imani wote wamehamasika katika hili, kwa sababu hili litakuwa of course kwa faida kwetu na vile vile ambao wafanya biashara, kwa sababu ili tuweze kufanya biashara vizuri lazima tuwe na viongozi bora na viongozi ambao wanatambua wajibu wao, ili kutuweza kusaidia sisi wafanya biashara pale tunapokuwa na changamoto ya kuweza kuzikaa chini na kuzisolve. Lakini kama tutakuwa hatujapata kiongozi walio bora na biashara zetu, kama unavyojua biashara zetu zitakuwa haziko ni vizuri. Kwa hiyo naamini wafanya biashara wote wameitikia wito vizuri, na hata kama wapo ambao hawajaitikia, naamini watakuwa wajidishia. Mimi napenda kuhamasisha wafanya biashara wenzangu ambao tunafanya biashara hizi hoteli. Mimi naamini ningewaomba walitikie hili kwa moyo wao mmoja kabisa, kwa sababu itakuwa ni faida kwetu. Kwa hiyo ningewaomba kuwa kabla ya hizo tarehe 10 20 ambayo imewekwa, wawe tayari na wao wamejiandikisha, ili kwa tuweze kuchagua viongozi ambao watatusaidia katika biashara zetu, kutusikiliza maoni yetu na vile vile kuyatatua shida zetu tunazokuwa nazo. Sifa za daftari za mpiga kura hizi ni kwa mtu yoyote ambayo amefikisha ule umri wa kupiga kura. Kwa hiyo miaka 18, na kwenye mtaa wako ni lazima inahusisha watu wa aina rika aina zote, wafanya biashara, watu wa mtaani ambao wapo. Kwa hiyo ni aina watu wote. Hili ni kwa watu wote ambao wako wana haki ya kupiga kura. Wao wana wajibu wa kujiandikisha na kutekeleza haki yao ya kimsingi. Kwa hiyo ni haki ya kila Mtanzania kujiandikisha, lakini sifa ya ili uweze kujiandikisha kwa daftari la mpiga kura lazima kwanza umetimiza umri wa miaka 18, na pili uwe ni Mtanzania, na vile vile uwe ni mkazi wa sehemu husika, ni mwenye akili zako timamu. Hiyo wewe unakuwa ukiwa na hayo unakuwa na sifa ya kuweza kujiandikisha kwa daftari. Na mtu huyu ambaye ni mpiga kura atakuwa amepoteza sifa zake kama atajiandikisha zaidi ya sehemu moja, kama vile unakaa Makole ukajiandikishe labda Mkonze, wewe unakaa Mkonze ukajiandikishe labda Nane Nane huko. Kwa hiyo lazima uwe unajiandikisha katika kituo kimoja ambacho kile ndio unachokaa wewe, makazi yako, tunamaanisha hivyo. Kwa hizi nafasi uweze kuanzia miaka 21 unaweza kuchukua nafasi hizi na kugombea, na kila mmoja anayo haki ya kugombea hizo nafasi ukiwa umetimiza umri wa miaka 21, na uwe Mtanzania na uwe na akili timamu. Na ili aweze kupata hiyo nafasi ya kuwa mgombea, mbali na kuwa amefikisha miaka 21 na ni Mtanzania na ana akili timamu, lakini inampasa kuwa ana chama ambacho ndicho kinachomdhamini yeye kugombea kwenye ile nafasi. Chama chochote ambacho, lakini uwe umedhaminiwa kwenye chama ili uweze kupata sifa ya kuweza kugombea kwenye hiyo nafasi.